Bwana Gusam pamoja na mamake mkwe, mama yake na Mahir walikuwa wakiandaa chakula pendwa cha bidada Nergis ili wampelekee kwa sababu ameweza kuachiwa huru kutokana na shtaka lake la kumjeruhi bwana mkubwa Halit. Sasa mama yake na Heri akapata kutokea mbele, mnapeleka wapi hicho chakula? Mnayempelekea hayupo na hajatoka kizuizini. Mnadhani nakuwa ni rahisi rahisi? Hasa nawaambia tena, msijichukulie maamuzi ya kipumbavu kama mnataka sasa hivi. Mwisho wa siku mama yake na Mahir pamoja na Bibi Nedi wakaanza kutupiana maneno, huku Bibi Nedi akimwambia naongea na wewe kama nani, wewe ni mtubaki na wale kwangu ni watubaki. Sasa baada ya Bibi Nedi kumaliza kuongea akaondoka zake, huku bidada Gusam akamwambia hivi, mama mkwe, maneno aliyoongea Bibi Nedi ni maneno ya muhimu sana. Akamwambia yana maana gani? Yana maana kwamba hivi wale sio ndugu zetu. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kemal anapewa taarifa ya kwamba hivi bado tunapaswa kuendelea kumtafuta Nekmi, huku bidada Merali akijuza tutawezaje ndani ya wiki moja kumpata Nekmi ili mradi swala zima liweze kukaa sawa. Bwana mkubwa Kemal akasema hivi, acha niende kwanza katafute Nekmi itajulikana. Sasa upande wa pili bidada Zuhal anapewa support ya kuelekea hospitalini na bwana mkubwa Mahir. Baada ya pale sasa bwana mkubwa Kemal alifunga safari ya kwenda kukutana na mzee Haruni. Lengo la kukutana na mzee Haruni ni kumwambia kwa heri njema, yani anamshukuru kwa kila jambo alilomfanyia na anashukuru kumpokea vizuri na kumkaribisha katika familia ya Jeremihan, huku akimwambia kwamba nataka maisha yangu ya sasa hivi nitakaenda kuyaishi yawe ya ukweli na wazi, siwataki kuwaficha watoto wangu hata mmoja. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kemal akamwambia baba mkwe, lengo langu la kuongea na wewe ya mambo yote haya ni kwa ajili ya jambo moja tu, nataka nimpe talaka binti yako. Akamwambia kama ni hivyo ni sawa, ila tu sitaki mtoto wangu na mjukuu wangu uache katika maumivu. Akamwambia sawa. Sasa upande wa pili Alkan pamoja Dogo Janja Hamid walikuwa cheza zao. Bahati nzuri sasa bwana mkubwa Kemal naye akapata kutokea na Alkan akabidi amkabidhi remote ya toy ambayo bwana mkubwa Alkan alikuwa anatumia na kumkabidhi mshikaji Kemal na kumwambia hivi, nyinyi endelee kucheza, mimi achana na nitoke zangu. Sasa bwana mkubwa Kemal kata cheza cheza na Dogo, Dogo alitaka kwenda kumsalimia ndugu yake Ugo, ambaye nitakupeleka basi baadaye. Mama yako yuko wapi? Ambaye mama yupo ndani. Kwa bahati mbaya bidada Heri akatokea. Heri kutokea pale hakutaka kona kona, akamwambia vitu tulishakubaliana, maisha tutakayoishi sasa hivi hataki tumfiche mtoto wetu. Mwisho wa siku bwana mkubwa Alkan akaumbuliwa mbele ya mtoto wake mwenyewe akimwambia hivi, mwanangu, baba yako sasa hivi anaipenda familia nyingine. Sasa upande wa pili huku naye bwana mkubwa Kemal anapewa taarifa ni ya wapi alipo bwana mkubwa Nekmi. Upande wa pili sasa bidada Zuhal anajulikana kwamba ni mjamzito wa wiki kadhaa, na nzuri zaidi ni kwamba anaonekana anategemea kujifungua mapacha. Daktari akamwambia unatakiwa sasa hivi uzingatie chakula, na chakula ambacho unatakiwa uzingatie sana ni chakula cha protini. Taarifa zile bwana mkubwa Mahir alizifurahia sana pamoja na bidada Zuhal. Kwa bahati mbaya Zuhal hakumwambia kwamba bwana mkubwa Mahir huu ni ujauzito wako. Bwana mkubwa Kemal baada ya kupata taarifa ni wapi alipo Nekmi, anafika kwenye huu mgahawa na kukuta Nekmi hayupo pale, na akaamua sasa kumwachia business card mhudumu kama Nekmi akitokea asisite kumpigia. Hii baada ya kufahamu ukweli kwamba Zuhal ni mjamzito, kwa hiyo anamwambia sasa hivi anatakiwa ule kila kitu, sijui ndizi, sijui maembe, kula kila kitu, huku akimsifia mwanaume wa bidada Zuhal ambaye anategemea kuwa na mapacha. Lakini bidada Zuhal mwenyewe alimwambia mwanaume wangu nitamwambia wakati tutakapofika, kwa sababu sasa hivi anaishi nje ya nchi. Lakini bidada Zuhal alikuwa akifahamu kwamba huo ujauzito ni wa bwana mkubwa Mahir.